Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Njoo tuzungumze naye hapa mwamba kweli kweli kutoka Wasafi FM, Nasri Khalfan. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ni dabi tu ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa mchezo, Young Africans wao ni wageni. Bana, majira ya saa 11 kitawaka kweli kweli Benjamin Mkapa. Lakini kabla sijazungumza chochote na Nasri, wacha nikupe taarifa njema kutoka Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno, kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Alafu sasa mzigo utafika kwa gharama nafuu, yani pesa kusafirishia mzigo ni kitonga mseleleko, na babu kubwa ni kwamba wanasafirisha mara 3 kwa wiki. Fanya maamuzi sasa ili uweze kufurahia maamuzi yako, maana Jaba Air Solutions Trade hakika ni kiboko kwa wafanya biashara. Mambo vipi bro?
Safi, alhamdulillah. Vipi na wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vizuri.
Alhamdulillah.
Habari za siku mbili tatu ndugu yangu, uzima upo?
Da, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ndio. Bwana Nasri, nataka tutazame game ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji tarehe 19 Jumamosi hii na klabu ya Young Africans. Nataka nipate pia mtazamo wako, ni mchezo wa aina gani ukiutazama na nini hasa ambacho unakiona tunakwenda kukishuhudia kwenye dakika zote 90?
Bado nataka kuona zaidi kwa Simba. Sijajua Fadlu atakuja namna gani na uhakika na ambavyo atakuja Yanga, lakini kwa Simba bado sijajua.
Okay.
Sijajua kwamba coach wa Simba ataamua ku sacrifice apate alama tatu ama apoteze, ama anaweza akaingia na mkakati wa kutafuta walau alama moja kwa Yanga.
Okay.
Kiubora hivi sasa Yanga anaonekana kidogo wapo juu ya Simba. Kwa hiyo sio dhambi saa nyingine kimkakati dhidi ya mpinzani wako kwenye ligi kuamua kuitafuta alama moja dhidi yake, ukiwa unatoa heshima ya kutambua kwamba mwenzako hivi sasa kidogo yeye yupo bora zaidi yako wewe. Then Simba bado hakuna gap ambalo amepigwa Yanga, lakini kimahesabu Simba yeye ameshadondosha alama 2.
Okay.
Yanga bado ana 100% za ushindi kwenye game ambazo amecheza. Ikitokea Simba anapoteza hii mechi, kuna gap ya alama 5 inaenda kutengenezeka. Gap ambayo sio nzuri tena mwanzoni kabisa mwa ligi.
Mwaligi, okay.
Kwa sijajua Fadlu atataka kufanya nini kwenye hii mechi. Labda kuamua kutaka kugawana alama ili gap isiendelee kuwa kubwa, ama aende akasacrifice hata ikitokea anafungwa itengenezeke hiyo gap ya alama 5.
Ndio. Bana, kwa mujibu wa maelezo yako inaonyesha wazi kwamba karata yako moja kwa moja umeitupa kwa Young Africans na unahisi ndio timu kwako ambayo inaweza kupata matokeo kwenye huu mchezo. Unadhani ni kwa nini hasa? Ni performance ya msimu huu ama nini hasa ambacho unaweza ukatuaminisha sisi wana michezo kwamba Young Africans ana nafasi kubwa kwa sababu 1, 2, 3?
Kwangu mimi favorite wa mchezo ni Yanga. Naona Yanga ana nafasi kubwa ya kupata matokeo dhidi ya Simba. Lakini timu kuwa underdog haimaanishi kwamba haina uwezo wa kupata matokeo dhidi ya timu ambayo inapewa nafasi kubwa sana.
Okay.
Simba bado ana uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Yanga vizuri tu kimpira.
Yanga. Yes.
Nafikiri mimi binafsi yangu ile mechi ya Coast na Simba, mechi na Dodoma na Simba, mechi ya Azam na Simba pia kidogo imeniachia maswali kwenye performance ya Simba.
Yeah. Okay.
Kwenye kushambulia bado Simba haishambulii vizuri. Bado muunganiko wa timu haupo kwenye level ambayo inahitajika. Wakikutana, kitu ambacho mimi naamini Simba akikutana na timu ambayo yenye structure nzuri ya uzuiaji, inaweza wao ikawawia vigumu kupata magoli kwa ajili wachezaji wao wengi wa mbele bado hawajaingia kwenye timu vizuri.
Yes.
Mfano Mutale, unaona Mutale mara nyingi mpira ukifika kwake unapotea.
Yes.
Mipira haikai kwake, hawezi kudumisha mashambulizi ya timu. Then Mutale naona pia unajua kuna mchezaji anaweza kaa hajaingia kwenye timu vizuri, lakini ana zile moment kwamba ana ule uwezo binafsi wa kufanya kitu.
Ndio.
Mutale sio aina ya mchezaji huyo.
Yes.
Nafikiri anahitaji kuingia zaidi kwenye timu ili aweze kuonyesha ubora wake.
Yeah.
Kibu naye ni hivyo hivyo, mipira mingi inapotea kwake, hard worker, nguvu nyingi, lakini final product yake bado haina madhara yoyote.
Yes.
Sasa hawa ni wachezaji wawili wa mbele ambao Fadlu anawatumia sana. Wachezaji wawili mbele, Bila mchango timu ikiwa na mpira kuweza kufunga magoli kwenye opening play inakuwa ngumu sana. Mchezaji ambaye anapapatua kule inaonekana kidogo ni Ahoua na Ateba. Hawa kidogo wanaonyesha ile athari chanya. Kwa attackingly timu bado inaonekana haijakaa vizuri. Then wanaenda kukutana na Yanga ambayo defensively ni miongoni mwa timu imara kweli kweli kwenye ligi yetu. Wana uwezo mzuri sana wa kuzuia.
Okay.
Kitu chengine ambacho kinanipa wasiwasi kwa Simba ni kama wataamua kwa attack Yanga. Ni kweli wana walinzi ambao wanaweza wakahimili pressure ya Young Africans. Kama dhidi ya Coast tu walitengeneza zile gap na Coast wakatoa adhabu ile. Sasa wakienda kutengeneza gap zile dhidi ya Young Africans, nini ambacho kitaenda kuwakuta? Simba alizuia vizuri sana kwenye zile mechi dhidi ya Azam na dhidi ya Tripoli, kwa ajili walikuwa wanazuia at the compacts, walikuwa wanazuia 4-4-2 ambayo ipo karibu sana.
Okay.
Na kuna mechi moja ambayo walisahau kabisa kuhusu kushambulia, walifikiria kwenda kudefend tu dhidi ya Tripoli.
Yes. Okay.
Sasa sijajua kama kocha wao ndo ataamua kukichukua hicho ama ataamua kutafuta balance mbili ya kuattack na kwenda kushambulia. Kwa hiyo kwa Simba kidogo kwangu mimi naona kuna maswali maswali.
Ndio, lakini watu wengi ukiwaambia kuhusiana na huu mchezo majibu yao yanakuwa kidogo tofauti na wewe Hansi. Nasri, watu wengi wanasema kwamba bwana, huu mchezo ikumbukwe Simba alifungwa na Yanga mabao 7 msimu uliotamatika. Msimu huu unaanza tu Simba akapunguza idadi ya mabao akapata goli moja. Lakini pia Simba anakwenda kwenye hii mechi amepata sare na Coastal Union. Simba hawezi kuruhusu matokeo mabaya, atakwenda kwa tahadhari kubwa na umakini mkubwa kupata matokeo. Akilinganisha mchezo uliopita alimuini Yanga akapata bao moja kutoka kwenye idadi kubwa mabao, lakini ukitazama pia mchezo kabla mchezo ambao unakwenda kukutana Simba amefanya vibaya, na haiwezekani mwanzoni mwa ligi Simba aruhusu mechi mbili.
Hata msimu uliopita pia alivyofungwa goli 5 hakukubali, lakini alilazimishwa, si ndio? Ndio mpira ulivyo.
Okay.
Na of course huwezi kutafsiri ambacho kitaenda kutokea baadaye kwa kilichotokea nyuma.
Yes. Ndio.
Hatutegemei Simba walivyocheza na Coast ndo aende akacheze na Yanga vile vile.
Na Yanga ndio.
Hatutegemei walivyoenda kupigwa 5 ndo aje vile vile. Tunategemea mabadiliko kwao. Lakini sasa kilichotokea nyuma pia ndo kinakutengenezea picture ama tahadhari ya kinachoenda kutokea mbeleni.
Yes.
Dhidi ya Coast kile ambacho walikifanya Simba ama walichokifanya dhidi ya Dodoma walishinda, lakini performance haikuwa nzuri. Dhidi ya Azam walishinda, lakini performance haikuwa nzuri.
Yeah. Haikuwa nzuri, yes.
Sasa ile ndo ambayo nakuachia maswali kwamba watajirekebisha vipi kutoka huku kuja kwenye hii game ambayo inayofuata. Sasa umezungumzia kwamba msimu huu amepunguza magoli, lakini kiuhalisia turudi kwenye ile mechi, marefari na linesman walikataa magoli mangapi ya Yanga ya halali?
Yes.
Kuna goli la Aziz, kuna penalti sijui kuna offside za kutosha. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna usahihi wa waamuzi wa maamuzi yao, inawezekana Simba wangekuta hata mipira mitatu ipo kwenye kamba zao.
Ndio. Okay.
Kwa mimi ninachopima, hata msimu uliopita pia walifungwa 2-1 kwa tofauti ya goli moja. Kwa hiyo tayari pia kwa hiyo sipimi matokeo, lakini napima zile performance ambazo zinaachwa na timu husika. Kwa hiyo performance ambayo wanaitoa Simba hivi sasa, mi bado naona kuna sehemu haipo sawa.
Okay.
Na ndio hiyo ambayo inanipa wasiwasi. Na of course hata kwa Yanga pia, sio kwamba msimu huu tayari gia yao ipo pale juu. Kuna sehemu inaonekana bado hawajakaa sawa.
Hawajakaa vizuri. Okay.
Lakini unaelewa, unaweza ukawapa imani wale kwamba wakisema warudi kwenye A game yao wanaweza wakafanya nini.
Okay.
Na ni kwa ajili washawahi kufanya. Lakini Simba hii tuulizane kwamba Simba hii lini walishawahi kutuonyesha A game yao? Hawajawahi kutuonyesha, kwa ajili kuna zaidi ya wachezaji 13 wapya pale.
Yes.
Bench la ufundi lile ni jipya.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kwanza kuona ile climax ya Simba inakuwa namna gani. Yaani wakifika ile maximum performance yao inakuwa ya namna gani. Hivyo vitu bado hatujaviona kwa Simba. Simba ni kama ndio timu ambayo inaanza kujengeka, alafu Yanga wao tayari walishajipata. Kwa hiyo tunavyozungumzia Yanga, Yanga unaweza kuizungumzia kwa uhakika, kwa kujiamini. Lakini Simba bado huwezi kuizungumzia kwa kujiamini, kwa ajili ni timu ambayo ndio imeanza yani. Haija kwenye kutengenezwa kwenye timu yao haijafika hata asilimia labda 70.
Inawezekana ndio hapo 40, 45, 50. Lakini Yanga tayari wapo kwenye climax. Yanga yani wapo kwenye dreamland, yani ile nchi ambayo walikuwa wanaiota viongozi wa Yanga, unaweza kusema kwa kiasi kikubwa wameshaifikia.
Okay. Na tumalizie kwa kutazama huu mchezo unavyotazama, Nasri, ni mchezo wa mabao mengi ama ni mchezo wa mabao machache kwa pressure timu zote mbili, na kutazama pia nyota wao jinsi ambavyo wanacheza na wengine pia wametoka kwenye mataifa yao. Shughuli ilikuwa nzito sana kwa upande wa Yanga, walikuwa na wachezaji wengi kwenye mataifa yao na wengine wamefanikisha pia timu zao kufuzu AFCON 2025, Khalid Aucho na Uganda, lakini Kennedy Musonda goli lake pekee ndilo ambalo limelivusha timu ya Zambia. Ukitazama pia Stephane Aziz Ki amesaidia pia timu yake kufuzu, mambo yamekuwa hivyo, lakini Simba yuko Kibu Denis, jasho lilivuja pia kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Mechi kuwa na magoli mengi inategemea na Simba atafanya nini.
Eh?
Inategemea na Simba atafanya nini.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Sema kitu kimoja.
Ndio.
We Yanga achana hata hivyo alivyokuja Gamondi, hata kipindi cha Nabi, Yanga lini umeona imeruhusu hata goli 2?
Ni mtihani.
Mara ya mwisho kuruhusu at least goli 3 ilikuwa ni dhidi ya Belouizdad ugeni.
Very sure, ni kweli.
Lakini baada ya pale hata kuona anaruhusu goli 2 ni ngumu kwao.
Imekuwa ni changamoto, yes.
Kwa hiyo ni timu ambayo kuzuia wanaweza, hawaruhusu magoli vya kutosha.
Okay.
Simba wao kuruhusu magoli mengi ni kawaida. Juzi tu wanataka kuruhusu goli 2.
Yes.
Msimu uliopita nao wameruhusu magoli ya kutosha. Kwa hiyo kwa Simba bado una doubt. Ndio nakwambia nategemea Simba atafanya nini. Na kitu kingine ambacho watu wanaweza wakajidanganya kwamba Yanga hawatumii nafasi. Lakini hiyo sio scenarios ambayo unaweza ukaingia nayo kwenye mechi eti tuachie nafasi Yanga kwa ajili ya wazitumii watazikosa. Unakumbuka ule ubora na quality ya wale wachezaji.
Yes.
Yaani Dube hata kama anakosa nafasi hutakiwi kumwachia. Aziz kina Pacome. Kwa mimi naamini watakachokifanya Simba ndio kitakachoenda kuamua kwamba hii mechi iwe na magoli mengi ama isiwe na magoli mengi.
Au iwe na magoli machache, okay.
Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Sawa, Nasir Khalfan huyo kutoka Wasafi FM amezungumza mengi na mazuri hayo uliyapata pia kwenye kipindi chao cha michezo, lakini umekuja kuyapata pia kupitia Data Sports. Hakika tunaposema no bla bla tunamaanisha nguvu kubwa tunapewa na D360. Unahitaji picha nzuri kwenye harusi yako vipi? Lakini pia unahitaji video nzuri, unahitaji pia huduma ya MC, huduma ya mziki, vyote vinapatikana. Sherehe yako nataka ionekane kubwa ukumbini, tufunge maskrini makubwa ili watu waone mambo live. Basi wasiliana nao D360 ili uweze kupata kitu kilichokuwa bora mno. Huduma za D360 bwana ni za uhakika. Umeelewa vizuri eh? Fanya hivyo ili uweze kufurahia sherehe yako, endelee kuwa kumbukumbu. Piga simu chap, namba za simu ziko hapo chini ili uweze kufurahia huduma bora za D360. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Kwa heri.